Angalia, Samsoni ndo alikuwa na nguvu, lakini hakuweza kufurukuta kwenye mikono ya Delila, kwa sababu Delila alijua namna gani ya kumloga mwana. Yaani mwanamke ni mchawi toka kuzaliwa. Sijaongelea uchawi wa kuua, yaani kuna wana kitu fulani ndani mwao cha kuweza kumfanya mtu kabisa akapoteza nini, akaishi kama vile sio mtu, sio kama vile hana akili. Bwana asifiwe sana. Sijui tunaelewana. Nisikilizeni kwa makini niwaambie. Mtu anaambiwa kwamba ukikata nywele utakufa, lakini haijalishi, kutoa siri ni hatari kwa maisha yake. Aliamua kuitoa, akaamua kufanyaje? Kuitoa hiyo siri kwa mwanamke, ila hakuna mtu aliweza kumtolea hiyo siri, ila akamtolea mwanamke. Kwa nini? Kama mtu ameweza kutoa siri kubwa ambayo inagharimu maisha yake, je, kadi yake ya benki, pesa zake? Delila alitumia nini aweze kukamata roho ya mwanaume? Hakuna uchawi uliotumia, alitumia uchawi original wa ndani ya mwanamke. Ndani ya mwanamke kuna uchawi original wa kuweza kumloga mtu. Unakuta ni mbunge mzima, unamkomandi kama vile mtoto mdogo. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume akishagundua ya kwamba fulana huyo mwanamke ananipenda, haleluya, kwake anaona pumziko, kwa sababu mwanaume ni kiume kinachotaka kupumzika. Haleluya. Mwanaume anaweza kuwa anakaa usiku na anaweza kukaa pale kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini anakuambia niko busy. Uongo kweli? Anakaa hapa lakini anakuambia niko nini? Basi utajiuliza ubizi unatokea wapi? Ni mtu anaweza kuwa amekaa lakini akili yake imeshahama 2027 na nane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mtu anatamani kupumzika nafsini mwake. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na sauti ambayo ni ya upole. Sauti yako ndo limbwata. Sauti yako ndo limbwata. Sauti yako ukiweza kuiweka sauti vizuri, ukawa si mtu wa accent ya juu, wewe mwanamke hakufaa kuishi, hajafaa kuishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.